Woi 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 lipala.
Lipala abashe.
So kuna vitu mingi, okay, yenye attach on culture. So unaweza enda mahali, like ukienda Uganda, wanasema ati their ladies kama wanakuja kukuserve, they kneel down, okay? So that's part of their culture.
Zili wambale manyo lilipala. Khali musalia wamanya lipala. Woi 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 lipala.
Lipala abashere lipala. Lipala abakhana lipala. Lipala umucheye lipala. Lipala omukenya lipala. Baluya abasasa batinyuko. Majanga wamanya lipala. Ikeya wamanya lipala. Baluya abasasa batinyuko.
Lipala woi.
What is culture? Tumesoma culture ni nini? Eh? What is culture? Culture ni nini? Yes, Wanjiru. People way of life. Wanjiru anasema culture is a people's way of life. Intercultural heritage education in this current world can be promoted through social media. For example, through Facebook, WhatsApp, YouTube. It can also be promoted through seminars. Seminars can be organized and people are taught about it.
Da. Abwenao lumbe lwakililekha bandu babitile bana babwe mbo kumulyango kumwikale kulimo kamakene chisu. Banja khubolela bana bali nono kumulyango kumwikule kwabene nikwo bali kumwikale nikwo kukwo. Khano omwana atongoyana kama khwikhupa munju mala kekhupa munju mwo munyange. Kama khuba oli kolamo anyola kusangi kwakonile. Yabetsangiye bunwanwa niyo namwesi semanya ta. Yabetsangiye bunwanwa namwesi nanuya semanya ta. Aya njawa nanu. Yabetsangiye bunwanwa niyo namwesi abele yakonile khubulili namwe ta. Omwana kauba nakonekha namwesi alisenjawa nanu enywe. Amubona yabaza omumanya baye semanya ta. Semanya ta. Bakhulu babola bandi bachiba aluli lubito olela omwana oli kumwikule kukwo nikwo lumbe lulikho bolela babana benye bamuwulila olela omwana yakhaba nalumukekha amanye chilomewe chilomo elumbe lubi kumulyango kumwikale kwa bene awundu munyange wakwikala namwo mumaina namo mumainako ebasale bange ayiya bamunju abona oli umwana alimo liwola papa kareba ali umwana yino wananuniye alikho baye ewe khuchilalala enywe.
Sakwa Sakwa welukosi Sakwa bona oriena.
Cultural heritage, in one word, it means inheritance. The importance of creating cultural awareness, it enables us to learn the stories of the past events. Through non-formal education, we can create this cultural awareness by posting them in the social media, like YouTube.
Cultural heritage in one word, we can say it's artifacts. It helps in gaining economically for our country by printing of billboards, banners, and telling people about the importance of cultural heritage.
And I can express cultural heritage in one word, like a kind of a tradition or an inheritance. The importance of cultural heritage is that, one, it has economic importance, ama value or to our country. Again, it also provides a forum for people to learn about their past cultural activities and cultural life. As a youth, I can use non-formal ways to teach about cultural heritage, like, for example, creating Facebook accounts, as WhatsApp, YouTube, and then I post there related articles or documents about the same, like photos of historical site, artifacts, or other archaeological remains.
Yeah. Oyo nali Wanjala Mandani kechelele pandi esinani bola Babukusu chilomo. Mili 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 mukhana womwami, mili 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 mukhana womwami, nyanga chili khulya esesichilindya, nyanga chili khulya esesichilindya, nebamenyanga nga mwambunezera, nebamenyanga nga mwambunezera, wela balinde mwambunezera, siliya mugabana chili chikhabinya chamakhale echamakhale chiyetanga mbili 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 mwana womwami, mbili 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 mukhana womwami, nyanga chili khulya esesichilindya, nyanga chili khulya esesichilindya. Ebale bebange khalende, bale bebange khalende, nalilile mwambunezera wama khumuzungu, efwe khwamile khumuzungu busa, omuzungu watamu nende Hawa, Babukusu bali ndi mwambunezera yaba basimana nebanyola sikekhe sili nebagabana
So this is what you will do. You will run, ask his name, come and tell her. She'll go run, ask his name and come and tell her. In that way. Very fast for 2 minutes.
Kumuyakana ndawuna kumumayanu baza khulinywe likoso khwakosa na buli mundu musilo ateresa yakila papa kakhulama alina mulibula khurafusana mutima murushe lukesi nemunyola syakhulya sikekhe mwalyakho ebale bebalomile busa mwambu nende Sera ng'ali ng'ali banyakhana simama orarao nende kukaona kukhuwele bekhali mbili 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 mukhana womwami, mbili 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 mukhana womwami, nyanga chili khulya, nyanga chili khulya, nebamenyanga.
Nyuma mu Babukusu. Bisili bimusula bikamaya. Nesili silamo syonaka. Echikhabi chiyetanga yaya. Silamo syonaka. Mambu nende sela ya bang'ali basimana. Ebanyola syakhulia sikekhe siri nabakabana.
Advantage to just understand what is cultural heritage, and I know these are good things or maybe practices that were in the past, the practices that we are having them presently, and the practices that will continue in future. So for us, cultural heritage, or for me, cultural heritage, these are those practices or norms or traditions that were in the past. They are today that we are practicing, and they are the one that we want to preserve for the future. So we can do a lot of things to promote cultural heritage in our country. One of the things is that as a nation, we realize that many people don't afford maybe to visit those cultural sites because maybe you have to pay to go there. So maybe what can do maybe is to partner with the government or urge the government to consider mainly, you can say, the student, maybe when they are learning in school, to be able to access those cultural heritage sites, not just seeing them in books. So one thing is maybe just partnering with the government to make the subsidies in students who are visiting the cultural site. For me, cultural heritage in one word, I can say it is legacy. This is the legacy. Yeah.
My name is Sandra Nanjala. I am a volunteer of COHECF Kenya, and I am glad to be part of the COHECF team project in Kenya. I would like to say that cultural heritage is, or rather are monuments and sites, artifacts that depict our culture, and they hold the significance of our culture in Kenya. To promote cultural heritage, we could say that because these young generations we are referred to as millennials, I would say that as the generation is growing, as children are growing, we should be able to make them be knowledgeable about the culture that exists, where they come from, and how culture affects our daily life, because culture is there and it's going to be existent for generations to come. Cultural heritage, I would say it is a symbol.
My name is Sela Wasikenda. I am a volunteer at COHECF Kenya and a participant in the current ongoing Fusion project. Cultural heritage to me is the monument, sites, or practices and activities that a people do or a culture. In our country, which is Kenya, I would say we should embrace more of our ethnic languages because we have more than 42 ethnic languages. If we use languages to improve our culture, I think that is the way to go. Language.
My name is Stanley Siekilo. I'm the program manager of Binti Care Foundation Kenya. And cultural heritage to me is the pride or the treasures that define who we are and what defines our way of life. In our country, Kenya, yes, we have the Ministry of Natural Cohesion and Integration. My call to the government is to make sure that this ministry is empowered, given enough resources so that they can be able to go out and reach out to the citizens and even empower them and create awareness about cultural heritage and what our culture really is in Kenya. Our treasure.
Karibuni tena. Kwa majina ni Derek Omenda. Nafurahia kujiunga nanyi tena kwa wakati huu. Kwa muda wa mwaka mmoja uliopita nimekuwa nikijitolea kwa mradi huu wa Fusion, ambapo tumepata kujiunga na watu kutoka tamaduni mbalimbali nchini Kenya, tukiweza kuelewa na kusoma tamaduni mingi humu Kenya. So mnamo mwezi wa tatu tulipata kwenda pale Italy kuhudhuria Kongamano pamoja na vikundi mbalimbali kutoka nchi sita kama Martinique, Spain, Italy, Kenya, Ecuador, ambapo tulipata kujifunza kuhusu tamaduni mbalimbali. Pia mradi huu wa Italy nilipata kufurahia sana kwa sababu tulisoma tamaduni mbalimbali na jinsi ya ambavyo watu wanaishi kutoka tamaduni hizi. Pia kwa kusoma tamaduni mbalimbali pia tunaweza elewa jinsi ya kuishi na watu kutoka hali tofauti na kuelewa walivyo na mbona wanaishi maisha wanavyoishi. Pia kusoma tamaduni za na kuelewa tamaduni za watu mbalimbali pia inatusaidia kuweza kujua vile tutasaidia kuendeleza hali ya kimaisha na pia kuelewa ni masuala yepi ya kupewa kipaumbele. Mimi kama Derrick ambapo amejitolea kwa mradi huu nilifurahia na kupata exposure mzuri na pia kuelewa mambo mengi kuhusu tamaduni mbalimbali duniani. Kwa sasa ni hayo tu, na nashukuru kwa muda huu, nashukuru COHECF Kenya kwa kunipa fursa hiyo, na pia niko radhi kuendelea na mipango na miradi mingine mbalimbali sana kusomesha na kufanya watu waelewe umuhimu wa tamaduni zetu sisi kama Wakenya na pia kuheshimu tamaduni mingi zaidi duniani. Asante.
Kwa majina ninaitwa Brian John Murunga na nilikuwa mmoja ya vijana ambao tuliweza kuwakilisha nchi ya Kenya katika project ya Fusion huko Italia. Na nasema nataka kushukuru sana kwa ajili ilikuwa ni project ambayo ilinipatia uzoefu mwingi sana. Hasa hasa katika hali yangu ya kimaisha niliweza kupata mambo mengi sana ambayo ninaweza kujivunia kuwa niliweza kusoma katika mji wa Italia, na pia katika masomo yetu ya online ama ya mtandaoni niliweza kusoma mambo mengi sana. Lakini kitu ambacho kilinipatia experience sana ama naweza sema nimepata uzoefu sana ni kuwa niliweza kusoma tamaduni nyingi na nikajua kuwa tamaduni zina mwingiliano. Kuna venye tamaduni zinaoana. Mnaweza kuwa hamsikizani kwa vitu vingi, lakini kuna pahali ambapo mnakutana na hapo the meeting point unakuta kuwa kuna mambo ambayo mnaweza kubaliana na pia kuna mambo ambayo hamwezi kubaliana, na hayo inafanya kuwa tamaduni yako pia inakuwa na ile unaweza sema kuwa iko na uniqueness, na si kumaanisha kuwa ni mzuri kuliko ama ni bora zaidi kuliko ile ingine. Hivyo ninasema kuwa ile ilinipatia challenge sana, na pia niliweza kujifunza uzoefu kutoka niliweza kuelewa kuwa tamaduni hizi kuna need ya kuweza kupitisha hizi tamaduni katika vizazi vyetu vijazo. Unakuta kuwa kuna watoto wengi hawajui tamaduni zao, na hivyo ni kana kwamba hatujapata nafasi ya kuweza kuwafunza ama hatujapata nafasi ya kuweza kupitisha vizuri, kwa ajili tamaduni zetu nyingi tunazisema tu kwa mdomo, hatujaziandika. Hivyo Fusion iliweza kunifunza kuwa kuna need ya kuweza kuweka zile tamaduni katika vitabu ili kwamba tukaweze kupitisha katika kizazi kijacho. Na pia niliweza kujifunza kuwa kuna vitu vingi sana katika tamaduni tofauti ambavyo vinatuunganisha kuliko vitu ambavyo vinatutenganisha. Hivyo unakuta tamaduni za watu kuna vitu vingi sana vinavyotuweka pamoja kuliko vitu ambavyo vinaweza kututenganisha. Alafu pia experience ingine niliweza kupata kuwa mimi kama mwalimu niliweza kupata changamoto ya kuweza ku create games ama kuweza kuunda michezo ambayo ninaweza funza watoto katika darasa. Hivyo hata ninaweza kwenda kufunza watoto wa tamaduni zangu kuweza kushika tamaduni zao kupitia michezo. Kwa ajili unakuta kuwa miundo misingi ambayo tumeweka katika masomo yetu mingi mingi haiguzii sana michezo katika vitabu. Unakuta kuwa michezo ni ya uwanja tu, lakini michezo ambayo inahusiana na masomo hatuna kabisa. Hivyo niliona kuwa Hii Fusion ilinisaidia sana, na cha mwisho sana Fusion iliweza kunisaidia kutembea dunia na kuweza kutangamana na watu wengi, na niliona nikaa hii Fusion ilikuwa ni project ambayo ilikuwa ya manufaa sana katika maisha yangu na pia katika safari yangu kama kijana. Hivyo nashukuru sana, nashukuru kila mtu ambaye alikuwa alihusika, na muweze kubarikiwa ili kwamba tukaweze kujifunza sisi wote katika sanaa hii.
Jambo, kwa majina naitwa Yasin Abdallah Ndeta. Mimi ni kijana ambaye pia ni volunteer katika hii kikundi cha COHECF Kenya, na ningependa kuchukua fursa hii kushukuru Mungu kwa muda ambayo tumekuwa nayo katika hii program ambayo tumekuwa nayo ya Fusion. Hakika imekuwa program nzuri sana. Ni program ambayo imenisaidia mimi kibinafsi kama kijana kutaka kujua zaidi na kujifunza mengi kuhusiana na tamaduni zetu na pia kujifunza tamaduni za watu wengine kutoka nchi zingine. Na ningependa pia kushukuru kwa maana nimejifunza mengi, kujua zaidi na pia kutaka kujua zaidi kuhusiana na tamaduni zetu na pia historia ya tamaduni zetu, nyimbo za tamaduni zetu, chakula pia za tamaduni zetu kulingana na sherehe tofauti tofauti ambayo huwa inaambatana nayo wakati tunakuwa na sherehe katika tamaduni zetu. Hakika imekuwa program nzuri sana na imenifungua macho zaidi na kuelewa vyema ni vizuri nisiache tamaduni ambayo ninaijua na ni vizuri niienzi na niikumbatie ili niwe ambassador ya kufundisha vijana wengine kuhusiana na tamaduni zetu na pia tamaduni zao. Na pia umuhimu wa kuhifadhi historia ya tamaduni zetu na pia kuwaeleza historia ya tamaduni za watu wengine. Hakika pia nilipata fursa nzuri ya kuenda kule Italy, Palermo, ambapo tulikuwa na program nzuri zaidi ya kuhusiana na tamaduni na jinsi tutakavyoendelea kuwa ambassadors wazuri ya kuelekeza na kushare mengi kuhusiana na tamaduni za watu wengine. Nilijifunza mengi na ningependa kuchukua fursa hii kusema asante kwa wafadhili wote, kwa wote ambao walihusika katika program hii ya Fusion. Hakika ilitujenga sana kama vijana na tunaamini ya kwamba jinsi tulivyofundishwa na tumepata mengi, masomo mengi kuhusiana na tamaduni na jinsi tutakavyo kuwa walimu wengine ili kuhifadhi tamaduni zetu na historia ya tamaduni zetu na pia kuwa na nafasi ya kutembelea vituo ambayo imehifadhi baadhi ya historia ya tamaduni zetu. Kwa hayo yote ningependa kusema asanteni sana. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Asante sana.